Mwana baba askofu pale mstaafu. Mambo ya protocol naye magumu sana. Nina heshima kubwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwepo katika ibada hii ya leo, ibada ya kwanza katika usharika wa Uyole. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambako kanisa la Mungu lilitengenezwa hapa. Kwetu sisi ni heshima kubwa. Nilete salamu kutoka ofisi za KKKT Dayosisi ya Konde. Wanawasalimia sana, wanajua leo tuko hapa. Tulikuwa tuwe na katibu mkuu na niliwasiliana naye, naona foleni imemzuia huko njiani, lakini najua baadaye atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ziara ya Baba Askofu katika mpango wake wa kazi. Tunahitaji sana maombi yenu. Ziara hii ni ngumu, hakuna kupumzika. Yaani inaisha nafikiri mwaka kesho, na hakuna Jumapili hata moja ambayo atapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba mumuombee ili Mungu aendelee kumpa afya na nguvu tuweze kutenda kazi ya Mungu. Kilichobaki sasa sisi kwetu ni kuitangaza Injili ya Yesu Kristo pekee. Hatuna jambo lingine zaidi ya kuwaleta watu kwa Yesu peke yake na kulifanya kanisa la Mungu kuwa moja na kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana. Niwaombe wa Kristo na ndugu zangu kwamba sasa tumtafute Mungu kwa bidii. Tena Mungu wetu ni mwaminifu. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, na tunapomuita anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongozana na ndugu zetu madereva wawili, Boazi na Lumiko, wako nyuma kule sana kule. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii, sisi wainjilisti na najisikia hamu ya kuhubiri. Sasa sio mahali pangu. Mimi naitwa mwinjilisti Ezra Mbenanga, kama nilivyosema mkuu wa jimbo. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya katibu mkuu kumkaribisha Baba Askofu ili aweze kuwasalimia na amsalimie.